Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, story ambayo kwa sasa hivi inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni wale wapenzi na wafuatiliaji wa tamthilia pendwa ya Jua Kali kupitia kingamuzi cha DSTV kuweza kutolewa Mimimas na kuwekwa Elizabeth Michael Lulu katika uhusika wa Maria. Kwa hiyo tukawa tunafahamu wote kwamba kwa wale ambao wanafuatilia ile tamthilia, Maria alikuwa ni Mimimas, na baadaye Mimimas akaja akapata ajali katika maisha ya uhalisia, na baada ya kupata ajali Lamata akasema kwamba atarudi na anarecover fresh kabisa na maisha mengine ataendelea, atarudi kwenye tamthilia. Lakini sasa hivi ghafla baada ya kuwa Maria hayupo kwa kipindi sasa kidogo kirefu kidogo, kama wiki zimepita fulani au sio, karibia mwezi kabisa Maria hayupo. Sasa hivi bwana, siku ya jana wakaweza kuonesha kwamba nafasi ile ya Mimimas imeshikwa na Elizabeth Michael alimaarufu kama Lulu. Sasa watu wakaanza kusema, je, ni baada ya kupata ajali Mimimas amevunja mkataba? Mbona Lamata alikuwa anasema yupo na atarudi? Inakuwaje nafasi yake imeshikwa na Elizabeth Michael? Kuna nini kinaendelea? Na by the way, kwenye ile tamthilia pia sasa hivi ni Lulu ni mtu wa tatu sasa ambaye anawekwa mpya na kushika nafasi za watu wengine. Wa kwanza alikuwa ni Menina ambaye alitoka akaingia Zailisa. Wa pili alikuwa ni Romy Jons ambaye alitoka akaingizwa nani huyo? Limenitoka jina lakini ni kwenye uhusika wa Billy. Lakini sasa hivi pia ametoka Mimimas na ameingia Lulu kwenye uhusika wa Maria. Kwa hiyo umekuwa ni mjadala mrefu, mjadala mkubwa ambao kila mmoja amezungumza lake. Nikipita hapa kwenye page ya Instagram ya kwake Lamata Leah, ameweza kuposti kile kipande ambacho jana aliweza kuonekana kwa mara ya kwanza Elizabeth Michael kwenye nafasi ya Maria, na akaja tu akaandika kwamba channel ya Maisha Magic Bongo MMB inawataarifu watazamaji na wapenzi wa tamthilia ya Jua Kali kuwa kutokana na sababu zisizozuilika na baada ya majadiliano na wahusika imefikia uamuzi wa kumbadilisha mwigizaji aliyekuwa anacheza uhusika wa Maria ambaye ni Marianne Mdee, Mimimas, na kwa sasa Elizabeth Michael Lulu anavaa uhusika huo wa Maria. Sasa sikilizie comment section sasa. Karima Story akaja akasema kwamba bora kwa Lulu ila kwa Billy hanogi. Maliza hii tamthilia dada, anza tamthilia nyingine. Huyo ni Karima Story. Huyo akaja akasema mimi nilivyoona tu Maria akapata ajali nilijua utambadilisha. Hii ni tabia yako. Ulianzaga kwa Menina alivyo pata changamoto akaja Zailisa na Billy kawa bize na kazi zake. Anasema kwamba ukaamua kutuletea Billy ambaye kapooza kama mchuzi usokuwa na ndimu. Anasema kwamba now this we are tired. Naona bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba wazungu wakikosa mhusika wanaua. They don't change characters. Ndo maana kwenye All American Dogs anasema kwamba alivotaka kutoka wamemuua. Sasa kwamba ila haya mambo ya kubadili the story is no longer interesting. Yakaja akasema pia kwamba bado profesa, siku ukijisikia tu utasikia sababu zisizo zuilika. Profesa sasa ni mhogo mchungu. Yakaja akasema kwamba na si sasa Jua Kali iishe tu jamani, weke wengine. Lulu msanii mzuri lakini hawezi kumfunika Maria, never ever. Yakaja akasema badilisheni wote, ikibidi na sisi watazamaji tutoeni na tumweke watu wapya. Kwa sababu kwamba Lamata naona sasa umetuzoea vibaya, sasa unatupanda kichwani. Tumekuvumilia sasa lakini tumechoka. Naomba watazamaji kesho tukutane Mnazi Mmoja Kwenye uwanja wa Mashujaa tuna kikao chetu Lamata, tukimchekea mwisho anamtoa profesa amlete Bambo. Kwa sababu kwamba Lulu ni mwigizaji mzuri sana, ila kiukweli Maria MIMIMAS aliibeba sana hiyo character. Kuna kitu kipo off kwa Lulu kwenye hii character. Yakaja akasema Maria mpya hana sura ile ya aibu ya Maria original. Kwa sababu kwamba sasa mnao mind kwamba hamjui sisi ni kama iPhone. Anasema hili ni iPhone 16 na Maria, anasema kwamba hii ni iPhone 16 ya Maria, tunaji-update. Yakaja akasema kwa heri jua kali, anasema mimi ngoja nibaki na nuru. Eliud akaja akasema ila jua kali, by the way ni mshiriki pia wa jua kali. Kwa sababu kwamba watu wana comment utasikia siangalii tena jua kali. Ikifika saa 3 amekaa wanaisubiria, hebu tokeni hapa. Kwa sababu kwamba Lulu tunampenda sana, lakini MIMIMAS kutoka jua kali roho yangu imeniuma. Yakaja akasema si ni bora ungetengeneza hata scenes kafa tu. Anasema tujue Maria hayupo. Yakaja akasema turudishie MIMIMAS, kiukweli hapana, Chuga Queen was the perfect fit. Bwana. Kwa sababu kwamba jamani tunampenda Lulu sana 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 sana, lakini Maria guys fanyeni namna Maria arudi. Yakaja akasema pia kwamba Lulu yupo vizuri sana, lakini Maria ana vibe lake la kipekee yake, please mrudishieni Maria. Kwa kweli sijapenda na sitakuja kupenda, tunamtaka MARIA wetu huyu wa kwako, kaa naye mwenyewe. Yakaja akasema kwamba imebaki tubadilishiwe Femi aletwe salama. Yakaja akasema dada Lamata umetupiga na kitu kizito kichwani. Luku yuko vizuri sana ila bring back Maria. Okay. Yakaja akasema ifike mahali jua kali ishe bwana. Utuletee kitu kingine kipya.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.